Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali ni wananchi, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Urudi kwa Feitoto ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ndio taarifa kubwa ambayo nimeweza kusogezea hapa, ambapo mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wakiweza kujinadi mara baada ya Feisal kuweza kuvaa jezi ya Simba Sport Club. Maneno yakazuka yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa hatimaye injinia ameweza kuwaziba midomo mashabiki wa klabu ya Simba na kuweza kutoa mustakabali wa kile kinachoendelea kati yake yeye na Feitoto na kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Mkataba umewekwa hadharani kwamba Feitoto ni wapi ambako anastahili kuelekea. Nimekusogezea taarifa hiyo, utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Bana, kikosi cha klabu ya soka Young Africans wameamua kutoweza kukaa kimya na kuweza kujibu kile ambacho kinachoendelea, ambapo unafahamu ya kwamba story ni kuhusiana na Feitoto. Kila sehemu, kila mmoja amekuwa akiweza kuzungumzia kurudi kwake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans. Sasa taarifa ni kwamba katika mchezo wa dabi ya Mzizima, Feitoto alionekana amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kitendo ambacho kikaashiria kwamba pengine mashabiki wa Simba wakatafsiri ya kwamba Feitoto anarejea, anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ameweza kuwapiga chini waajiri wake ambao ni Young Africans ambao walikuwa wakiweza kumuhitaji kurudi katika kikosi cha Young Africans. Sasa nimekusogezea taarifa hiyo ni kwamba rasmi Feitoto ni mali Young Africans. Unaambiwa Zanzibar Finest, mrisi wa Aziz Ki. Unaona bana, mamake Feisal kuamua hatma ya Feisal kurejea tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana, story iko hivi. Unafahamu ya kwamba Stephane Aziz Ki na Clement Mzize mwisho wa msimu huu watakuwa sehemu ya kikosi cha Wydad Casablanca kwa sababu tayari kila kitu kimeshaweza kuafikiwa. Wawili hao wanaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, hivyo Yanga sasa wanahitaji kuweza kupata mrisi sahihi wa Stephane Aziz Ki, ambapo inatajwa kwamba ni Zanzibar Finest ndo anarejea tena ndani ya viunga vya soka vya Young Africans. Kurudi kwake kumekaaje? Kumekaa vipi? Na vipi aliweza kumalizana kila kitu na Young Africans, isije ikatokea kama yale ambayo iliweza kutokea misimu miwili nyuma iliyopita. Hapo unaambiwa dirisha la usajili likiwa limefungwa kwa sasa hivi katika ligi ya Tanzania, maisha ya soka yanaendelea, kwani kiungo nyota wa ushambuliaji pale Azam FC Feisal Salum maarufu kama Feitoto ameendelea kutikisa anga za ndani na nje ya nchi kuhusiana na kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Azam, huku kuna klabu kubwa barani Afrika zikiweza kumhitaji nyota huyo, ambapo inatajwa kwamba kuna ofa kutoka Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Wydad Casablanca, Young Africans, Simba Sport Club. Zote hizi ni klabu ambazo zinamnyemelea Feitoto ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Kinachoelezwa ni kwamba mchezaji huyo aliyewahi kukipiga Yanga, mambo yanaendelea kwenda kwa kasi sana kuhusiana na maisha yake.
Wakati kukiwa na taarifa mabosi wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini wamepeleka ofa nyingine iliyoongezwa dau ili kumtaka kiungo mshambuliaji wa Azam Faisal maarufu kama Feitoto, waliokuwa waajiri wa zamani wa nyota huyo Yanga, inadaiwa wameamua kurudi kwa mchezaji huyo ili wamrudishe klabuni. Hata hivyo, ili Yanga iweze kumrejesha tena Feitoto Jangwani, italazimika kutoa dau kubwa zaidi kuliko lile walilomuuza Azam kutokana na vipengele vya mkataba uliopo baina ya klabu hiyo na mchezaji ambaye inaelezwa msimamo wake kwa sasa ni kutaka kucheza soka la kulipwa nje ya nchi na sio ndani, ambapo Feitoto mkataba wake kwa sasa umebakiza mwaka mmoja na miezi 4 ili uweze kumalizika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC, ambapo Azam inaelezwa moja ya kipengele kinachotajwa kuwepo ndani ya mkataba wa Feitoto ni timu itakayohitaji kumnunua inapaswa kununua mkataba huo au kulipa klabu ya Azam dola 500,000 zaidi ya shilingi bilioni 1.2 nje na kile atakachokipata mchezaji huyo. Unaona bana, yani hiyo ni pesa ambayo itakayoenda peke yake tu Azam FC, tofauti na kile ambacho mchezaji atakipata. Sasa hapo ndio utakaa mezani na mchezaji, utamwambia utampa shilingi ngapi, kama ni pesa ya usajili, pesa ya mwezi ya kila mwezi, yani mshahara. Hayo mtaenda kuzungumza nyewe wenyewe mara baada ya kumalizana na Azam FC. Fei alijiunga na Azam misimu miwili iliyopita akitokea Yanga katika sakata lililokuwa gumzo baada ya kuamua kususa mwishoni mwa mwaka 2022 kiasi cha Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati katika hafla ya kuipongeza Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika alipoitaka Yanga kumalizana mchezaji huyo na siku chache kutangaza kumuuza kwa walambalamba. Hapa nazungumzia Azam FC kwa shilingi milioni 400, ambapo Azam waliweza kuwalipa Young Africans kwa ajili ya kuweza kumuuza Feitoto kuelekea katika kikosi hiko ambacho inaelezwa ikiwemo kutumia njia ya kuzungumza, ambapo taarifa kutoka ndani za uongozi wa Yanga kutafuta kila njia za kumrejesha Feitoto kikosini, ikiwemo kutumia njia za kuzungumza na mama yake mzazi ili amshawishi kijana wake kurudi tena Jangwani. Viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na Feitoto ili awasaidie kuweza kuangalia namna gani msimu unaopita wanaweza kulivuka hili ambalo linazungumzwa kwa sasa, huku klabu ya Simba inaona kabisa hili jambo linazidi kuwa gumu kwa upande wao, na ndio maana wanazidi kuweka nguvu ili na wao waweze kupata saini ya Feitoto. Lakini kinacholeta matumaini kwa Young Africans ni namna ambayo Feitoto ana ukaribu na wachezaji wa Young Africans, kitendo ambacho kinaleta dalili ya kwamba pengine wachezaji hao wanaweza kumshawishi nyota huyo kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi itakuwa vipi, lakini Young Africans wao wanakwambia kwamba kila kitu kimeshaweza kumalizika. Nini sasa ambacho wamekimaliza hapa? Tutakwenda kujua kila kitu kadiri siku ambavyo zinavyozidi kusogea. Weka maoni yako hapo chini katika upande.